Lengo la leo, ninajua mnazo changamoto katika uongozi wenu, aidha NGO, aidha ya chuo kikuu. Natamani tushiriki pamoja kuzitatua. Sitakuwa msaada kama nimetokea huko kwenu nilikiwa kiongozi kama nyinyi mlivyo na nikapitia changamoto kama hizo, afu leo nimekuja kuwa mkuu wa mkoa, natembea na bendera ya taifa, alafu bado ndugu zangu mna changamoto ambazo mimi nina nafasi ya kuzitolea majibu au hata kuwashika mikono kuwapeleka kwa wakubwa wenye majibu nayo, afu nikawaacha peke yenu. Hapana. Lengo langu la pili, nataka tuanzishe utaratibu ambao ni mpya, utaratibu wa kuungana na serikali yenu kuwakaribisha mwaka wa kwanza. Ninajua kila chuo kina utaratibu wa kukaribisha first year. Mnafanya maandalizi mazuri, mnatafuta wasanii, mnafika hatua, mnafanya mambo yale ambayo kwa kweli mnaburudika nayo. Mwaka wa kwanza naye anaingia pale anapata stori za maisha yalivyo chuoni. Kwa tutajifunza kwa pamoja, lakini nilitaka mwaka huu nianze utamaduni wa kuwakaribisha mwaka wa kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam. Tutakuwa hatuna tofauti sana na vile mnavyofanya chuoni. Wasanii tutakuwa nao, maana yake mziki utakuwepo, matukio mbalimbali yale yatakuwepo. Lakini na mimi tu niseme jamani, karibuni Dar es Salaam, niwaambie Dar es Salaam pakoje, changamoto zake zipi, kwa wageni namna gani ya kujiadhari ili usije ukaingizwa kwenye makundi yasiyostahili. Lengo la serikali na rais wetu kwa kutoa elimu bure na kujenga mpaka mabweni ambayo wengine mmeshaanza kuyatumia katika vyuo vyenu ni kukutengenezea mazingira mazuri ya kufaulu na kutimiza ndoto uliyokuwa nayo. Tukio letu hili la mwaka wa kwanza la kuwakaribisha first year nilitaka tufanyie pale Mlimani City, fly pamoja na kupeana ABCD za namna gani tunaweza kufanikiwa katika mji wetu wa Dar es Salaam. Sababu mji huu pia unakupa nafasi nyingine ya kusoma na jicho la pili. Chuo kina muda wake unaojulikana unaisha lini. Ukichukua kozi ya miaka mitatu, ukiingia first year semester ya kwanza, ukiingia ya pili unajua kuna ya tatu, kuna ya nne, kuna ya tano, kuna ya sita, kwa heri. Sasa kwa heri una karatasi yako mkononi. Unakoenda ulishatengeneza mazingira, ulishafikiri kabla. Lakini la pili, tunajua kabisa katika mazingira tulionao sasa hivi ya kwamba serikali ya Rais Magufuli ina emphasize kuwa ni serikali ya viwanda. Na serikali ya viwanda maana yake aidha una idea inayosolve tatizo fulani ambacho unachokosa ni capital, ili uweze kuchukua mtaji uuchanganye na lile wazo lako, usukume magurudumu na mwisho wa siku upate pesa kwa kusolve matatizo ya watu. Sasa nikiangalia mkoa wa Dar es Salaam huu una changamoto nyingi sana ambazo lazima wasomi wazifikirie katika namna ya kutafuta majibu, na majibu hayo wapatie pesa. Kimsingi msomi ni kutafuta jibu la changamoto, sio kuwa sehemu ya changamoto. Sasa nilifikiri ni vyema tukakaa pamoja, tukawaza pamoja, tukaamua pamoja, na mwisho wa siku tukafaidika wote kama Watanzania pamoja. Utaratibu wetu ni kwamba kiingilio cha mwaka wa kwanza kwenye pati ya kukaribisha mwaka wa kwanza ni kitambulisho chako cha chuo. Kwa sababu wewe utakuwa ni mwanachuo, sisi tutakutambua kwa nini? Kwa kitambulisho chako.